Kiukweli sijawahi kuwaga mnafiki na sijawahi kuimisi Yamoto. Na sijawahi kufikiria kwamba tungekuwa mpaka leo Yamoto tungekuwa kwenye level gani.
Okay. Okay.
Kila kitu kinachotokea kwenye maisha ya binadamu nafikiri ni mipango ya Mungu.
That's true.
Alafu ukiona kuna kitu kimekutokea leo wewe cha kukudisappoint, usikae ukalia ukafikiria ah, hii kwa nini imetokea hii? Huwezi kujua iko kitu inawezekana ndo njia yako nyingine wewe ya kupata mafanikio zaidi.
That's true.
Siamini kama tungekuwa Yamoto mpaka leo labda ndo tungekuwa tuna mafanikio hayo. Inawezekana tungekuwa Yamoto bado tungekuwa tuna hustle kama tulivyokuwa tuna hustle kipindi hiko. Kwa sababu of course Yamoto tulikuwa wakubwa sana, lakini watu walikuwa wanatuona wakubwa.
Okay.
Tulikuwa tuna marafiki sisi Kenya, Uganda, wapi. Tulipata bahati ya kutembelea na marafiki wachache kutoka Kenya kuja Tanzania kuja kuona tunapoishi. Wengine walishangaa sana.
Okay.
Kwa sababu walivyokuwa wanaisikia Yamoto, walikuwa wanaamini kwamba jamaa watakuwa wanaishi kwenye bonge la gorofa au wana maisha makali, wana mandinga, wana mani, lakini haikuwa vile. Yamoto ilikuwa kubwa jina, lakini kuliko wasanii. Sio wasanii tulikuwa hatuna majina. Jina la bendi ndio lilikuwa kubwa. Lakini hata mafanikio yale pia hayakuwa vile ambavyo watu walikuwa wanaamini.
Kubwa, yes. Okay.
Kwa hiyo kuvunjika kwake mimi nafikiri ni mipango ya Mungu, na inawezekana kuvunjika kwake ndio unaona kila mmoja saizi kajipata kwa nafasi yake.
Yeah.
Kila mmoja saizi unamuona yupo kwenye level yake, ana mafanikio yake.
Yeah.
Umeona Watanzania wanaona hiyo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kila jambo linalotokea kwenye maisha yangu. Nilifanikiwa kujulikana kupitia Yamoto, na Yamoto ikafika time ikafa.
Yep.
Kila mmoja akaenda site yake, na kila mmoja sasa unamuona anaishi maisha yake vizuri, tunasapotiana vizuri. Kitu kizuri hicho ndo nachoshukuru Mungu.
Yeah. Yeah.
Lakini of course maisha yetu ya sasa au maisha yangu ya sasa mimi nafikiri yana utofauti mkubwa na yale ya Yamoto.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana Yamoto ingekuwepo mpaka leo, inawezekana nisingekuwa na maisha haya ambayo naishi.
Okay.
Ningeendelea kuwa vile au labda sijui, lakini ninachoamini ni inawezekana nisingekuwa na maisha haya.
Spotlight.